Mlitumia Vipers kama wapinzani kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ambao wanatoka Afrika ya Mashariki, lakini this time mmeruka hatua kadhaa, kwa maana tupo bado Afrika, lakini mmekwenda Afrika ya Kusini na kukutana na Kaiza Chiefs, miongoni mwa timu ambazo zina historia kubwa ya soka barani Afrika. Vigezo vipi mmevitumia? Kwa nini Kaiza Chiefs?
Ukiangalia kabla ya Vipers tulicheza na Eagle No ya Burundi, then tukaja Vipers.
Yes.
Ilikuwa ni gradual process. It was a project, ilikuwa ni project na target ya wapi tunataka kwenda katika yale maandalizi ya ile project yetu. Kwa tulianza huko chini, tukawa tuna build up ile momentum. Tumetoka sasa Vipers, tuko South Africa. Kwenye football it's also part of branding ya football team yetu, lakini ya taasisi yetu ya Young Africans. Tumetoka kucheza fainali ya CAF Confederations Cup. Tumekuwa tunajitahidi kila tunaposafiri, hususan nchi hizi za Sub-Saharan Africa, kuhakikisha brand ya Yanga inazungumzwa vizuri na inapata awareness katika nchi husika. Sasa hivi ukienda Mali, Ivory Coast, Ghana, wanaizungumza Young Africans kwa sababu ya mafanikio tuliyopata uwanjani, lakini levels za wachezaji ambao tumekuwa tukichukua kutoka upande wa Afrika Magharibi, almost wote tunaochukua kule wanacheza ni national team players. Ukimzungumza Diarra, Aziz, tumechukua wengine sasa hivi tumeleta ambao wote wanakwenda kwenye levels za national team. Kwa hiyo tunapata ile awareness, na kulikuwa kidogo kuna slowdown ya branding upande wa kusini mwa Afrika kwa timu zetu za East Africa kuweza kutambulika. Kwa kujenga mahusiano hayo vizuri na football ya South Africa tumeweza kuisha sasa hivi mahusiano hayo na hatimaye wenzetu wa Kaiza Chiefs kukubali kucheza na sisi, lakini pia utaona tumemsajili mchezaji anaitwa Skudu.
Skudu.
Sikumbuki kama sisi Tanzania tumewahi kusajili mchezaji kutoka South Africa kuja kucheza ligi yetu, ni South Africa, lakini kawaida South Africans huwa mara chache sana wanatoka kwenda nje ya nchi yao kucheza ligi.
Of course.
Maanake ni brand ambayo imekwisha kuwa ya Yanga, imeanza kutambulika, na moja ya safari yetu katika mabadiliko ni kufanya ukuaji wa brand ili tuweze kuvutia commercial value ya klabu yetu, na ndio tunavyoibuild hiyo commercial value ya brand yetu ili tu attract more sponsors kuja ku partner na Yanga, na sponsors wakiona umekuwa na mahusiano ama unacheza mechi za kirafiki na levels za watu kama Kaizer, unakuwa uko katika nafasi nzuri ya kuweza kupata mafanikio ya kifedha.
Sawa.